Jina langu naitwa Dr. Chris Mauki na nimekuwa mwalimu wa mahusiano, ndoa, familia pamoja na mambo ya maendeleo binafsi na malezi kwa muda mrefu. Na mimi ni mshauri pia wa kitaalamu wa saikolojia. Na ndio maana ninakuletea masomo haya kwa ujasiri kabisa ili uweze kubadilisha maisha yako. Je, ni mara yako ya kwanza kuwepo katika channel hii? Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chekundu, ukikibonyeza tu unakuwa mwanafunzi permanent wa darasa hili la wakati wote. Hivi umewahi kugundua au kujua wakati ambapo penzi la mwenzako limemchosha, au kujishtukia we mwenyewe wakati penzi ulilonalo limekuchosha? Kama haujawahi, ni kwa sababu hujui nini unaweza ukakiona. Sasa leo nitakupa dalili 7 kwamba penzi lako limekuchosha. Lakini dalili hizi zitakusaidia kujitambua we mwenyewe, lakini pia zitakusaidia kumtambua mwenzako kwamba kashachoka, kashachoshwa na hilo penzi mlilonalo. Jambo la kwanza, anakuwa na hasira za mara kwa mara, au kama ni wewe unakuwa na hasira za mara kwa mara. Kitu kidogo umeshapaniki, kitu ambacho hakistahili kufanya hasira umeshakuwa na hasira, kitu ambacho kimekuwa kikikusumbua hakina haja ya kukusumbua sana, unasumbuka, utafikiri umepewa mlima wa kuubeba. Hasira zako zinakuwa mara kwa mara, unakuwa short tempered. Lakini jambo la pili au dalili ya pili, unakosa hamasa, unakosa ile excitement, unakosa ile passion. Unajua mapenzi bana yanatakiwa kuwa na hamasa. Unakuwa una hamasa, una passion, you are passionate about your love. Unaweza kuwa hamjatoka, hamjaenda kokote, lakini the fact kwamba unajua niko kwenye mapenzi inakupa hamasa, lakini unaikosa, unakuwa bored, unakuwa boredom inakuwa kubwa sana katika maisha yako. Lakini dalili ya tatu, una panic hovyo. Kitu kidogo umepaniki, kitu kidogo umehamaki, kitu kidogo umeongea kwa sauti, kitu kidogo hofu zinakuzidi za mara kwa mara. Lakini dalili ya nne, unakosa usingizi. Kwa sababu kila ukitaka kulala hauwazi mambo mengine, useme ya biashara, sijui shule, sijui nini, kitu fulani ambacho kinakusumbua akili yako. Unawaza tu, hivi kweli nitaolewa? Hivi kweli huyu atanikubali? Hivi kweli huyu atanipenda? Hivi atanivisha pete lini? Hivi huyu mwanamke kweli ananiheshimu? Hivi kwa mbona kama ananisumbua? Hivi kweli? Yani hakuna kitu kinachokunyima usingizi, ni mapenzi yako yanakunyima usingizi wakati wote. Lakini dalili ya tano, unakosa uvumilivu, unakosa tolerance. Tolerance level yako inashuka kwa kiasi kikubwa sana. Unakuwa sio mvumilivu. Wewe ni mtu wa kuhamaki tu, wewe ni mtu wa kukurupuka tu, wewe ni mtu kitu hata hujavumilia sana tayari umeshakata tamaa. Uvumilivu wako unashuka kwa kiasi kikubwa sana, hususan kwenye mambo yanayohusiana na mapenzi na mahusiano yako na huyo mpenzi wako. Lakini jambo la sita, machozi bana. Kulia kwako kuko karibu sana. Alafu hamna kitu kinachokuliza zaidi ya penzi lako. Si hujafiwa, hujapoteza, hujapata hasara, lakini ukijiwaza unaumia. Unaona ninapoteza muda, hivi nitoke au niendelee? Hivi hapa nilipo niko sahihi? Hivi hapa kuna future kweli? Ukianza kuwaza na muda ulio invest kwako, unaanza kulia machozi. Ukianza kuona machozi ya mara kwa mara, maana yake penzi lako limesha kuchosha. Na dalili ya mwisho ya saba, you feel emptiness. Una feel upweke. Unaweza kuwa uko na mwenzako lakini una feel upweke. Mmetoka mko sehemu lakini una feel upweke. Umekaa na yeye mnaongea lakini una feel upweke. Umelala na yeye kitandani lakini una feel upweke. Upweke unakutesa, na wakati uko kwenye penzi au uko kwenye ndoa, maana yake penzi limesha kuchosha. Unafanya nini? Kama ni vitu ambavyo vinahusu tabia, jichunguzeni, zungumzeni, boresheni mawasiliano yenu, mjaribu kusuluhisha hivyo vitu. Kama ni vitu vinavyohitaji kusameheana, hamna haja ya kubeba vitu, sameheaneni. Kama ni vitu ambavyo mnaona vimewashinda, tafuteni ushauri kutoka kwa mtu mwingine ambaye ni neutral, sio ndugu wala a very close friend wa upande mmoja, ili asiwe bias. Na zaidi, tumieni ushauri wa kitaalam. Tunapatikana, tutafute 0713 40 71 82, 0713 40 71 82. Utapewa procedure ya namna ya kupata ushauri. Mapenzi yako kwa ajili ya kuwa excited na sio kwa ajili ya kuwa bored. Naitwa Dr. Chris Mauki.